Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, hewa chafuzi ni muuaji wa kimya kimya wa watu milioni 7 kila mwaka. Walinda amani wanawake kutoka Tanzania waleta nuru kwa wanawake DRC. Na leo katika mashinani tuko kaunti ya Turkana nchini Kenya. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Jumatatu Machi 4 mwaka 2019. Ungana nami katika habari zetu. Zaidi ya watu bilioni 6 duniani, theluthi moja yao wakiwa ni watoto, mara kwa mara wanavuta hewa chafuzi, hali ambayo inaweka maisha, afya na ustawi wao hatarini, ameeleza hii leo mjini Geneva, Uswisi, mtaalamu wa Umoja wa Mataifa wa haki za binadamu na mazingira. John Kibego na taarifa zaidi.
Taarifa iliyochapishwa katika tovuti ya ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR imemnukuu Bwana David Boyd akisema uchafuzi wa hali ya hewa ndani na nje ya makazi ni muuaji wa kimya kimya ambaye wakati mwingine haonekane na ambaye amesababisha vifo vya mapema kwa watu milioni 7 kila mwaka, wakiwemo watoto 600,000. Tatizo hili haliangaliwi kwa uzito unaostahili kwa sababu vifo vyake haviko kama vile vinavyosababishwa na magonjwa mengine. Kila saa watu 800 wanafariki, wengi baada ya mateso ya muda mrefu kutokana na saratani, magonjwa ya kupumua au ya moyo ambayo yanasababishwa moja kwa moja na uchafuzi wa hewa. David Boyd ameliambia Baraza la Haki za Binadamu mjini Geneva. Boyd amesema kushindwa kuhakikishia watu hewa safi kunakiuka haki yao ya msingi ya kuishi katika mazingira bora, haki ambayo inatambulika kisheria na nchi 155 na inatakiwa kutambuliwa kidunia. Amesema wanawake na watoto katika nchi zenye kipato kidogo ambao muda mwingi wanakaa nyumbani wanaathirika na uchafuzi wa hewa unaosababishwa na kupika, kuzalisha joto au mwanga kunakotokana na nishati ngumu au mafuta ya taa. Bwana David Boyd ameeleza hatua 7 ambazo nchi zinatakiwa kuchukua ili kuhakikisha kuna kuwa hewa safi na kuhakikishia watu haki yao ya mazingira bora, kuwa ni pamoja na kufuatilia ubora wa hewa na athari zake kwa afya ya binadamu, kuchunguza vyanzo vya uchafuzi wa hewa na kuweka wazi taarifa kwa jamii.
Walinda amani wanawake kutoka Tanzania wanaohudumu kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO wamezungumzia jinsi ambavyo mafunzo ya ujasiriamali wanayowapatia wanawake nchini humo yamebadili maisha yao. Miongoni mwa walinda amani hao ni Kapteni Masi Kayonde aliyepo eneo la Masizi huko Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, ambaye katika mahojiano kwa njia ya simu na Assumpta Massoi wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa amefafanua kwa kina kile wanachofanya.
Tumeanzisha vikundi tofauti tofauti kwa ajili ya kuwasaidia kama kujifunza jinsi ya upandaji wa bustani ndogo ndogo ambazo zitawasaidia kwenye kujikimu katika maisha yao ya kawaida. Vile vile tumewafundisha ujasiriamali kama ushonaji wa nguo, vyote hivyo tumewafundisha ili at least wanapokuwa katika maeneo yao waweze kufanya, wasikae idle.
Na kama mnawapatia mafunzo kama hayo, wanapataje mtaji sasa wa kuweza kutekeleza yale ambayo mmewafundisha?
Kama swala la bustani hizi ndogo ndogo, tunawafundisha jinsi ya kuandaa shamba na mbegu tunawapatia kabisa kwamba shamba linaandaliwa hivi na mbegu zinapandwa hivi, na tunawafuatilia kila siku kujua bustani zao zinaendeleaje. Swala la ushonaji wa nguo, sisi wanajeshi tuna mafundi cherehani tunao, kwa hiyo wanakuja wanajifunza, na tumejitahidi tumewapatia cherehani hizo ili wakaanze kazi rasmi ya kujipatia kipato.
Na mnaona inawasaidia wenyewe, wanapokeaje mambo hayo?
Inawasaidia sana. Kwa swala la mboga mboga zinatumika na zinalika maeneo haya ya Beni.
Kwa mantikio sasa, kwa njia moja au nyingine, miradi yenu mnayotekeleza inasaidia pia kuimarisha amani, kwa sababu sasa wanakuwa hawaendi mbali, wanakuwa wako karibu, lakini pia wanajipatia kipato.
Sahihi kabisa, wanakuwa jirani, hawaendi maeneo ya mbali, sababu tumewafundisha swala la kulima mboga mboga hata kwenye mifuko ambayo unaweza, kama una eneo dogo nyumbani kwako, unaweza ukaiweka pale mifuko ukapanda mbegu zako mle na ikaota, ukamwagilia vizuri kabisa, anakuwa mbali na adui.
Na punde ni mashinani. Leo tunaelekea nchini Kenya kuangalia namna ukame unavyoathiri wanawake kaunti ya Turkana.
Wanawake ni jeshi kubwa.
Kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka huu, Umoja wa Mataifa pamoja na mashirika yote unasherehekea mafanikio ya wanawake duniani, ikiwa ni pamoja na kuunga mkono juhudi zote za maendeleo zinazofanywa na mwanamke.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa inakukaribisha katika vipindi vyetu wiki hii vitakavyosheheni mahojiano, habari, video na picha mbalimbali zinazoenzi mchango wa mwanamke duniani.
Tembelea wavuti wetu news.un.org/sw na pia YouTube chaneli yetu HabarizaUN. Wanawake ni jeshi kubwa.
Ni HabarizaUN kutoka hapa New York kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya, tusonge mbele na taarifa zetu. Nchini Rwanda, ukarimu na fursa wanazopata wakimbizi vimesababisha wakimbizi hao wajisikie nyumbani na hata kusahau kuwa wao wenyewe ni wakimbizi. Arnold Kayanda na taarifa kamili.
Miongoni mwa wakimbizi hao ni Al Abdi, mkimbizi kutoka Somalia ambaye alisaka hifadhi mjini Kigali, Rwanda miaka 20 iliyopita wakati nchi yake ilipokuwa ikigubikwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Akiwa Rwanda, maisha awali yalikuwa magumu kwa kuzingatia hakufahamu lugha, lakini ukimbizi haukumzuia kupata mpenzi wake wa maisha ambaye ni Jasmini Mkagashagaza.
Nakuja niko mpya, sijui lugha, alikuwa mimi kwenye nimepanga kuishi ndio na yeye alikuwa anaishi nyuma ndio kwao. Juu ni manya nchi na nielekeza ni hivi na hivi na hivi, ndio nimeamua kujisaidia hivyo tu.
Rwanda ni nchi ambayo inaruhusu wakimbizi kushiriki kwenye biashara na Ali ni mjasiriamali akiuza bidhaa ndogo ndogo.
Mimi kwa kweli kama niko mkimbizi nakumbuka kama naona kadi iko nyumbani au vile nyinyi mnaniita.
Ali ni shuhuda wa utekelezaji wa mkataba wa kimataifa wa wakimbizi ambapo anasema
Juu kutokana na already lugha niko nayo ndogo ndogo na marafiki mingi sana, zaidi ya miaka 17 niko hapa.
kwa sasa Ali na mkewe Jasmine wameweza kujenga nyumba yao wakiishi na watoto wao watano, na ndoto ya Ali ni
Juu future yangu ni kusomesha kabisa mpaka yeye wanahakikisha hii watu walisoma kweli kweli. Juu wasipitie ile shida mimi napitia, ile shida isirudie tena, ndio mimi fikra yangu tu.
Rwanda inahifadhi zaidi ya wakimbizi 150,000 ambapo 12,000 kati yao wanaishi kwenye miji kama vile Kigali.
Na sasa umewadia wakati wa mashinani ambapo tunakutana na Paulina Epunga, mkazi wa Loturerei, kaunti ya Turkana nchini Kenya, akizungumzia namna ukame unaathiri wanawake.
Nasababisha wanawake hasara ile kubwa sana. Hata ile ilikuwa na nguvu ile anafanya biashara kidogo, kila kitu yote yamefungana kwa sababu bei yanaenda juu. Mahali ya Waturkana ile na Waturkana wanaosanga anakuja kununua hiyo kitu hakuna. Sasa hiyo kitu wanakuja kwa shida ya wanawake, kwa upande ya mafamilia ya watoto. Kwa ana watoto kukuja kuanzia asubuhi na mpaka jioni, utafute chakula upatiwe, labda atakuja kwa stress, analala namna hiyo, saa ingine siku ingine atalala tu bila kupata hiyo chakula. Hiyo hapana hasara ile kubwa hii mkame analeta kwa wanawake, ni hasara kubwa kijana yangu.
Shukran Paulina Epunga kutoka kaunti ya Turkana. Kufikia hapo naweka kikomo HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.